Ukiwa diwani, kuna jambo lolote limewahi kukufikirisha sana na mpaka sasa labda unaendelea kuliwaza na unatamani kulisema?
Ni mengi, lakini bado linaniumiza kasi ya mji wa Mbalizi. Hilo bado, kwa sababu ni mmoja wa tuseme kwamba diwani ni mimi mwenyewe nimekwenda Dodoma kuihangaikia Mbalizi hii na tukapata mamlaka ya mji mdogo, lakini tukaelekezwa kwamba huu mji ulikuwa umepitishwa muda mrefu isipokuwa nyewe wenyewe. Tukaonyeshwa halmashauri karibu 80 sijui na Mbalizi ilikuwepo. Sasa ni nini kilifanyika? Sasa siwezi kuyasema hayo, lakini nilisema hata juzi hapa, napita Igawa pale mataa yanawaka, hakuna jiuliza, sijui Makongorosi kuna mataa. Sasa kama kigezo ni lami, mbona ipo? Kuna wazo kwamba labda serikali imeelemewa sana, itisha taa harambee pale Mbalizi, tufunge taa Mbalizi pale. Bado naulilia mji wa Mbalizi, ukuaji wake unakuwa kwa kasi sana, lakini naomba endelee kukua kwa kasi, lakini uwe na mpangilio. Na kinachosababisha Mbalizi watu wawe wengi, chakula ni rahisi sana. Ukitaka chakula cha bei umejitakia, ni rahisi sana. Hapo vyakula vile vinatandikwa chini pale. Kuna kipindi na sijui kuongea na nani kwenye mitandao yoni, nikasema Mbalizi mbona ina eneo kubwa sana la soko. Wakasema tujibu, umeliona wapi? Sio? Na kweli Mbalizi eneo la soko kubwa, tusingehangaika hata makaburini pale. Kama kweli pesa ipo, tuanze na soko juu huko. Tunashindwaje kulipandisha juu? Yapigwe manguzo, ipigwe sakafu, wengine wakae juu. Si ni ardhi tayari tumepata bwana. Sasa mnataka Mungu awape nini? Tuna eneo kubwa lile. Freti pande. Ghorofa moja pande. Kuwe na kichanja kule juu, wakae watu kule, kama ni maduka, kama ni manini. Haitoshi.
Unataka kuungana na ambao pia wanasema si vema wananchi wa soko la juu na la chini pale Mbalizi wakaenda kule makaburini.
Makaburini lile soko ni mimi nilianzisha. Mnafahamu hilo?
Hebu tupe tujue.
Mwasisi wa lile soko ni mimi kwenye UDC. Na nikaachia madaraka kwa mwenyekiti wa kijiji kipindi kile cha Tunduma Road. Ndio aunde kamati ya namna ya kutengeneza ile soko, kwa sababu nilikataa wasiendelee kuzika. Umeshanipata? Ilikuwa yale makaburi yavuke ng'ambo ya pili. Nikiwa kama diwani kasema hapana, mji unakuwa kwa kasi. Kamteua kiongozi mmoja pale, akatafuta eneo la makaburi kule chini, kuonekana kuna maji, lakini kamati ile ile ikaenda kutafuta kule Salala. Kule ng'ambo Pekaz. Ya Pekaz.
Tupe kazi.
Kwa hiyo soko lile nilipokuwa tuna plani kulijenga, hatukuwa na lengo la kwamba wale watoke waje. Tulijua mji unakuwa, hii Ndora yote, Nsalala yote wawe pale.
Kuja wenyewe.
Watakuja wenyewe. Kuhamisha soko ndugu yangu ni kazi.
Soko lina
Mkumbuka hata hili soko la Tarafani ilikuwa mchaka mchaka, alikuwa haraka. Umeshanipata vizuri? Mwasisi wa lile soko ni mimi. Hata wanaposema sijui soko sijui, lakini wamesahau kama mimi ndio mwasisi. Na viongozi wangu wa kijiji wa vijiji kipindi kile, na nikiwa kama diwani, mimi ndiye niliyesababisha lile soko liwepo. Na lengo langu halikuwa kuhamisha watu kule kupeleka pale, hapana. Kupunguza urefu wa kwenda kule, kwa kuwa mji ulikuwa unakuwa kwa kasi. Nsalala kana jengo kwa kasi sana. Ndio maana nikawaza pale na soko, wengine waishie pale, sio lengo lilikuwa kuhamisha. Sio? Umeshanipata vizuri?
sasa.